Nataka niwahakikishie Neguo, tunaelewana? Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kunitishatisha hapa ati sijui one term Kasongo must go. Hiyo story tutakutana na hawa. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie mapema. Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu nyinyi mlinipatia hiyo nafasi. Ni kweli ama si kweli? Na nyinyi mlinipatia mkaniambia, enda tengeneza maneno ya masomo, enda tengeneza maneno ya kilimo, enda tengeneza maneno ya vijana kupata ajira kwa affordable housing, enda upange maneno ya matibabu. Maneno ya matibabu nimepanga, iko SHA. Maneno ya elimu nimepanga, walimu 100,000 nimeajiri. Maneno ya kilimo nimefukuza wakora wote, nikapunguza gharama ya mbolea. Maneno ya kazi ya barabara inaendelea. Kila mtu atakuja hapa na track record yake. Mi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, mtu anachaguliwa huku Nyeri, MCA, mjumbe, gavana ama rais, anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi amefanya? Anachaguliwa kwa vitimbi ama kwa kazi amefanya? Si kazi amefanya? Si kila kiongozi atakuja hapa aseme kazi ile amefanya? Si nyinyi ndio mafundi? Si mtaamua ni nani amefanya, ni nani hajafanya? Ama ni aje watu wa Nyeri? Nyeri tumeelewana? Neguo? Hebu nione wala wanasema tumeelewana, tutatembea hiyo barabara. Basi. Sitaki kusema kuzidi hapo kwa sababu bado niko na kazi pale kwa affordable housing. Na mimi nitarudi hapa tena na nitarudi tena na nitarudi tena mpaka nihakikisha kwamba kazi ya Nyeri imeenda sawa sawa. Neguo. Hapa niko na ndugu yangu anaitwa Professor Kithure Kindiki, Deputy President wetu wa Republic of Kenya.
Karatina hoi! Karatina hoi! Bas, Mheshimiwa Rais, tunashukuru, na mimi nataka niseme ya kwamba maneno ambayo umeongea ndio maneno yale ulituongoza kuomba nayo kura. Tulisema tutapunguza bei ya mbolea, imepungua. Tulisema tutapandisha bei ya kahawa, imepanda. Tulisema tutatafutia vijana kazi, na hiyo kazi tunaendelea nayo. Leo tu tumeona check ile umepeana ama ile pesa imetolewa kwa vijana kupitia program ya Nyota ambayo imesaidia vijana wengi, na hiyo program itaendelea kusaidia wanabiashara vijana wengi hata zaidi. Mimi nauliza watu wetu wa Nyeri na Mathira na hii sehemu yote ya Mount Kenya na Kenya, tuunge mkono Rais William Ruto aendelee kutusukumia maneno huko, na mimi naona nyinyi ni kama mmeamua. Mumeamua, mjaamua? Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Rais Ruto ni two term, si two term? Rais Ruto ni mbwekse, si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni. Wacha nione two term, two term, two.
Wananchi wa Karatina hamjambo? Andũ aitũ mũrĩ ega? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo nione hewani, mnisalimie. Basi mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya Nyeri na mambo ya maendeleo ya hapa Karatina na Mathira kwa ujumla. Leo nimekuja hapa kufanya inspection ya barabara na kufanya mpango hiyo ya vijana ambayo nilianza nayo asubuhi kule Kabiruini, kule kwa stadium. Si namna hiyo? Na nimekuja hapa kwa sababu hii soko, nyinyi mnajua vile hii soko ilikuwa. Bwana Githinji ambaye ni chairman wetu wa hii soko, ako wapi huyo Bwana Githinji? Haya, huyo Githinji mnajua, nataka unieleze Bwana Githinji, hii soko yako ulionaje siku ile? Ulienda namna gani? Umerudi hapa namna gani? Na mambo iko namna gani?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wakati haikuwa imejengwa namna hii, ilikuwa soko ya matope, haikuwa imefunikwa, ilikuwa matope na ilikuwa na vumbi tu peke yake. Lakini kwa saa hii, kwa niaba yako na ya Mheshimiwa Eric Wamumbi na seri yako tukufu, Mumetuwezesha kutujengea hii soko mpya ya kisasa. Sasa tunakushukuru wewe Mheshimiwa Rais.
Mimi naambiwa ya kwamba hapa watu walikuwa wanatembea na gumboot.
Yes.
Ni kweli? Hapa kulikuwa na matope.
Kulikuwa matope huko.
Si ndio? Lakini leo hapa tumefika kwa sababu tulikubaliana na watu wa Nyeri na tulikubaliana na wale wafanyabiashara mama mboga. Tulisema mama mboga hatafanya kazi mahali kuna matope. Hakuna ile mambo ingine yote. Sababu hiyo ndio hapa Nyeri, mimi nataka mnisikize. Hapa Nyeri tunawajengea soko 15 kama hii hapa Nyeri County. Kwanza tuko na soko nne ambayo ni soko kubwa kuliko hii, na ni kwa sababu tulikubaliana ya kwamba mama mboga, wafanyabiashara wetu wa mazao yetu ya mashambani wapate mahali ya kuuza biashara zao, ndio mboga, ndizi, vitunguu, viazi isiharibike. Kwa hii soko tuko na mahali ya cold room, mahali ambayo tunaweza kuweka bidhaa ambazo ndio isiharibike. Kwa hii soko tuko na mahali ya kuuza chakula. Kwa hii soko tuko na mahali ya storage. Kwa hii soko tuko na mahali hata kina mama wale amepata mtoto anaweza kunyonyesha mtoto pale kando, alafu akuja aendelee na kufanya biashara yake. Watu wa Nyeri tumeelewana? Watu wa Mathira tumeelewana? Hii soko tumewajengea kwa sababu ni ahadi yetu, na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Leo tumekuja hapa kulipa deni yetu kwa watu wa Nyeri kwa mambo ya soko. Na vile vile mimi nimefika hapa Nyeri kwa sababu ya hii barabara. Wakati nilisimama hapa Mathira, niliwaeleza hii barabara ya kutoka Kenol mpaka Marua tutakamilisha. Hii barabara tulipata 2022, wakati nimechelewa ilikuwa imefika pale Makutano. Leo hii barabara nimeona kuna mahali kidogo tu imekosekana hapa, na mahali kidogo imekosekana hapa, tumeongea na gavana leo asubuhi. Hapa tunataka kuwajengea bus park mahali mzuri. Nimekubaliana na gavana watafute shamba hapa wanunue, tujenge bus park ndio tumalize hii barabara. Hii barabara iwe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Marua hapa. Tumeelewana? Kutoka Nairobi mpaka wapi? Mpaka Marua. Na nimesema hiyo barabara ikifika Marua pia nitaweka junction ya kwenda mpaka Nyeri town. Na kutoka hapo vile vile tunataka kusukuma hii barabara iwe dual carriageway mpaka Isiolo. Na ikifika Isiolo nataka izunguke iende Meru. Na itoke Meru ikuje ishikane hapa, ipitie Embu ikuje mpaka hapa Makutano. Ndio usafiri katika sehemu hii iwe njia ya rahisi, na wananchi wa hapa watembee, biashara isonge mbele, usafiri iwe rahisi na tuweze kupanua uchumi wa sehemu hii. Watu wa Nyeri, mko tayari ama mko tayari? Si soko ndio hii? Leo vile vile mimi nimefika hapa Nyeri kwa sababu nilikuwa na mpango na vijana. Leo hapa Kabiruini tumepatiana pesa milioni 280 kwa vijana 7,000. Vijana 7,000 wa kutoka Nyeri, wa kutoka Murang'a, wa kutoka Kirinyaga na wa kutoka Nyandarua. Kwa sababu tumekubaliana ya kwamba kazi ni kazi. Wale ambao tumewapanga na mambo ya ajira, wengine tumewapanga na walimu, wengine tumewapeleka export of labor, wengine tumewapeleka sehemu zingine, wale wamebaki tunataka wafanye biashara. Leo tumepatiana hapa pesa shilingi milioni 280 ya vijana wa hapa Nyeri, vijana wa Kirinyaga, Nyandarua pamoja na Murang'a. Leo vile vile mimi nimefika hapa kufanya inspection ya hii barabara. Hii barabara vile nimewaeleza itafika pale, tutamaliza, alafu tutaunganisha ile sehemu imebaki. Hapa Nyeri vile vile tumewapatia shilingi bilioni 4 ya barabara zile zingine zote ziko hapa Nyeri. Tuko na barabara 8 ambazo zinaendelea hapa Nyeri. Tuko na ile barabara ya Mau Mau ambayo inaunganisha watu wa Othaya, watu wa Kieni na watu wa Tetu. Hiyo ni barabara kilomita 100.
Na hiyo barabara tumeweka pesa ya kutosha, by the end of this year hiyo kilomita 100 itakuwa imekamilika, na zile barabara zingine zote. I just want to assure you ya kwamba tukienda mbele, ahadi yetu tutatimiza. Vile vile wiki hii watoto wetu wamerudi shuleni. Tumefanya mambo mawili ya muhimu wiki hii. Pesa yote ya kusomesha watoto wetu bilioni 44 tulihakikisha iko kwa mashule yetu kabla watoto hawajafika shuleni. Jambo la pili, wiki hii tumeajiri walimu 24,000 wapya wa kusomesha watoto wetu, kwa sababu elimu ni ya muhimu na tunataka tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma kwa sababu amekosa nafasi ya shuleni.